Aje?
Kwenye kila mafanikio ya kitu ambacho unakifanya wewe, kila mmoja ana comment yake kulingana na jinsi ambavyo kichwa chake kinamtuma yeye kufanyaje, kuzungumzia.
Mm. Mm.
Lakini kwangu mimi hizo hizo zipo na watu wanaongea, lakini mi naheshimu sana kazi yangu, na ningekuwa ni mtu wa hivyo nisingefika hapa nilipo.
Mm.
Kwa mtu yeye muache tu azungumze, muache mtu azungumze, yes.
Okay.
Lakini ukweli ni kabisa sisi tunafanya kazi, umeona, tunafanya kazi na changamoto zinazokuwa tunakabiliana nazo na kazi inaendelea kuwa zinaenda tu safi.
Sasa ukisema changamoto ni kama zipi za watoto wa kike hivyo kuwasumbua au?
Hawatusumbui. Unajua unavyojiweka kwenye business ndivyo mtu anavyokuchukulia.
Mm.
Ukiruhusu hivyo vitu vikukae kichwani na watu wakuzingue kwenye hivyo, itakupa hivyo. Lakini mi naamini kabisa wateja wangu mimi wananiheshimu na wanaheshimu business yangu na wananisupport vile ambavyo ninavyojiweka kwao.
Okay. Safi sana. So ikawaje mpaka tukafikia hivi tuna ofisi sasa hivi?
Mimi nimeanza kutengeneza kucha 2013 mwishoni, tunaenda 2014. Nilitokea Kahama tu kwenye maisha mengine kabisa kuajiliwa, nikaa nimekuja Dar, nikapokelewa na marafiki zangu Ubungo pale, tukaenda mpaka Keko, sehemu moja inaitwa Keko Magurumbasi ambayo ni bondeni.
Mm. Mm.
Nimefika pale nikapelekwa sehemu ya kuishi. Mimi nimeanza kuishi chumba kimoja na watu 24. Kwa safari yangu ya maisha mimi ilianzia hapo.
Mlikuwa mnalalaje kwenye chumba kimoja?
Ni mtu amejenga nyumba ya mabati, ni hall. Kwa unakuwa na kigunia chako, ukiamka unakunja unakaa kwenye bati unachomeka.
Ah, okay. Mm.
Jioni mkirudi kila mtu ana sehemu yake.
Mnalipa kwa siku au kwa mwezi?
Kwa siku.
Oh.
Kwa siku ulikuwa unalipa shilingi 1000.
So, yani unajua nimekuuliza kwa sababu kwa mtu ambaye labda na yeye anataka awe kama wewe hivi. Wewe ulianzaje? Yaani ulinunuaje rangi ukasema sasa hapa ndo naenda kuanza? Sawa, ulikuwa na kile kikapu. By the way, kwa mtu ambaye hajui, mimi na Kibenten tumekutana akiwa analeta mziki Clouds. Kwa hiyo ameanzia kwenye michakato haikuwa kidogo. Alikuwa anajaribu kila mahali. Nikiwa niko idara ya mziki, alileta nyimbo zake, lakini nikwambie ukweli bado. Safari yake ya mziki ilikuwa bado. Tukapelekana hivyo hivyo, ghafla sasa ndo tukaja kukutana tena, ndo yuko kwenye biashara hii ya kucha.
Ndio.
Lakini ulianzaje? Yaani kama kuna mwingine kule asione kwamba labda mimi siwezi kwa sababu nahitaji mtaji mkubwa, nahitaji kuwa hivi.
Safari yangu kwenye business hususan kuna biashara ya kucha, mimi sikuingia kwenye kucha direct kama nimeingia. Nilianza huko nyuma. Mimi nimeanza kutafuta hela nikiwa mdogo sana, ambapo mimi nimefuga ng'ombe za watu na kuwa mfugaji zile mchunga ng'ombe, nimekuwa baba ntilie kuosha vyombo kwenye, unajua, nimekuwa mtu wa kufanya vibarua kwa umri huo ambao nyuma.
Mm. Mm. Kwa mama ntilie.
Lakini kwenye kucha nilivyofika Dar es Salaam, nakumbuka nilivyofika kabisa mpokea marafiki zangu, nilikuwa na shilingi 60,000 mfukoni.
Mm. Mm.
Ile shilingi 60,000 ikachukuliwa wale nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kaambia ndugu yangu, nafikiri hapa ndo sehemu ambayo utakuwa unaishi na mazingira ulishayaona, so tunakupa huyu mtu ukazunguke naye ujue mitaa.
Yeah.
Mimi sikufundishwa kutengeneza kucha, so mimi nilipewa mwenyeji wa kunizungusha kwamba ukipita hapa unatokea hapa.
Mm.
Siku ya nne nikaingia rodi na mshikaji, siku ya tano nikaingia rodi na mshikaji.
Kujua mji kwanza.
Siku ya sita sasa ndo akanambia sasa una bei gani? Wale walionipa una bei gani? Nikamwambia bwana ipo hiyo.
Mm.
Nikamwambia poa, tuenze tu Kariakoo. Tulinunua kitenga na virangi virangi vya kupima Kariakoo pale, ilikuwa kama tulitumia kama 40,000. Kwa ile 20,000, kwa sababu zile siku nakaa pale wale walikuwa wanafanya nini?
Mm.
Wanakava kama watu ambao wanafanya nini? Wananikaribisha. Kwa ile 20,000 kana nikakava sehemu ya kuishi kwamba hii kuanzia leo siku 20 za free.
Oh. Mm. Na siku 20 hizi hapa.
Na mzigo wangu wa kitenga shilingi 40,000 ndo nikaanzia maisha. Mimi kwa mtaji wangu mimi nianza shilingi 40,000 ndo kwa mtaji wangu.
Oh, safi sana. Kwa hiyo wao wenyewe ndo walikufundisha pia kwamba art ya, kwa sababu kutengeneza kupaka rangi ni art. Wewe walikufundisha wao au ilikuwaje utundu wako ukikaa tu?
Hapana. Mimi nilikuwa naenda na yeye mshikaji kunizungusha, aambia kalili mtatu, ukipata mteja anatengeneza, mimi nakuwa naangalia tu. Yaani kuangalia nimeangalia siku hizo, lakini sio kwamba shika msasa hivi unafanya hivi, hapana.
Ah, mbili.
Kwa baada ya hapo nikaanza kuingia mwenyewe rodi, mteja akiniita naenda kweli.
Ah, okay. Mm. Mm.
Lakini ile kusema kwa mimi nilikuwa namwambia ukweli, mimi ndo nimeanza anza lakini bado sijajua vizuri. Kwa mteja ambaye alikuwa anabeba ile changamoto yangu ananielekeza hivyo inaenda hivyo inaenda hivyo, nikipata buku sasa sipati kabisa, hivyo.
Mm. Mm. Sawa. Kwa huu muda wote ambao wewe umekuwa uko mjini, Ni wapi sasa ulipofika ukasema sasa hapa na mimi nahitaji kuwa na mchumba? Kwa sababu kiukweli ukiingia mjini unakuwa hiyo akili haipo, unawaza tu kwanza upate makazi, upate ajira au kibarua. Sasa we wapi ukasema sasa hapa
Nahitaji kupata mchumba.
hata tu kuwa na mpenzi, unajua lazima uwe na mtu pale wa kukuliwaza.
Kwanza mimi kwenye masuala hayo mimi niseme mimi nina nyota na wanawake sana. Na nyota na wanawake toka nikiwa mdogo.
Mm.
Hata mimi kutoboa kwenye ifani kwa sababu nasapotiwa na wanawake, nafikiri Mungu alinipa hicho kitu, mimi nitabebwa na wanawake kwenye kufanya kazi, lakini sio kwa vitu vingine.
Mm. Mm. Mm.
Mimi toka niko shule ya msingi, naenda shule ya msingi mimi niko peku, sina viatu, lakini watoto ngumi kila siku wanagombana hivyo, kesi nyumbani kila siku.
Mm.
Kwa hiyo mimi toka nikiwa mdogo, yani toka nikiwa mimi napendwa. Kwa hiyo siku zote nimekuwa nikipendwa mpaka kesho, lakini sijai kujua kwamba kuna mtu anaweza kuwa serious na mimi, kwamba na mimi nikawa serious na hivyo. Mimi nafikiri umri wangu bado sana.
Mm.
Nimejifunza vitu vingi na sijui nikwambiaje. Mimi nampenda mamangu kuliko kitu chochote. Hata mwanamke ambaye atakuja kupata bahati ya kuolewa na mimi, maana ni bahati kuolewa na mimi.
Mm.
Kwa hiyo ampende mamangu, ukimpenda mamangu mimi sina neno na wewe. Nitakupa kila kitu, lakini cha kwanza mamangu akupende na wewe umpende mamangu.
Kama watoto wa kiume wote wangekuwa na mawazo kama ya kwako, yani wangekuwa wanafikiria kama vile wewe unavyofikiria, mi nadhani tungekuwa na generation ya watoto wa kike ambao wasingeumizwa kwenye mapenzi, wasingeumizwa kabisa.
Ndio.
Hiyo ni nani nzuri, ni ishara nzuri kabisa. Mimi I'm happy for you kwa sababu naona ni hatua moja kubwa sana uliopiga wewe, kuwa na ofisi yako, kuwa na vijana ambao na wewe pia umewapa nafasi ya wao kutoboa kwa level za juu, ni hatua moja kubwa sana.
Ndio, ndio. Ndio. Asante. Asante sana.
Lakini kupitia haya yote lazima kuna changamoto nyingi tu ambazo wewe umekutana nazo kama mtoto wa kiume.
Ndio.
Ipi ambayo ni kubwa yani mpaka ukasema ye kweli nimeingia mjini mtoto wa kiume?
Changamoto nimeingia mjini kwamba kutapeliwa au kwa watoto wa kike.
Vyovyote tu, yani kile ambacho kimekugusa sana, yani kikubwa kilichokugusa.
Kama kuna kipindi hiyo issue unasema mahusiano, kuna kipindi mimi nilikuwepo na msichana, tumedate vizuri, nilikuwa nampenda sana.
Mm. Mm.
Lakini unajua ndo ile nimekuambia, tafuta kinachoweza kuendana na wewe. Tafuta mwanamke ambaye anaweza kujua unatafuta nini kwenye maisha yake na maisha yako. Mtu ambaye anaweza kaekeza kwenye hisia zako akazalisha maisha fulani mengine ya kesho yenu.
Mm. Sawa sawa.
Umeelewa? So siku ukipata hicho, lakini mimi tayari nilikuwa nishamwamini, nikaumia. Nilivyoumia kuna mtu alikuwepo anaona ambaye ni rafiki yangu na mimi mahusiano yake nikaa nayajua. Umeona?
Mm.
Mahusiano yake yalivyokuja kuvunjika, kanambia siku nilikuwa nimetoka safari. Umeona, tukawa tumekaa na mtenza kucha kana na hadisi yangu. Nikamwambia mwenyewe kule nishaacha. Akamwambia sawa. Akanambia kwa nini Beni tusiconnect dot? Akamwambia hamna shida, wewe vipi kule?
Mm.
Akamwambia mimi kule nishaachana naye, tunalea tu mtoto.
Mm.
So tuka connect dot, kama kesho yake kama birthday yake, mimi ninapenda, afu najua kupenda.
Mm.
Nikamfanyia surprise, nikampelekea zawadi.
We unavyojinadi mwenyewe.
Mimi napenda yani. Hata kama unajua mapenzi sio kumpenda mtu miaka mitatu ndo umpe zawadi.
Eh.
Hapana, mapenzi yanasema pale ambapo unaona. Mapenzi hayana muda. So alivyonitamkia vile ni mzuri, ameumizwa na mimi nimeumia, nikasema hapa ndo pa kuponea. Umeona? Kwa hiyo ilivyoenda hivyo nimempa zawadi siku ya kwanza, siku akaambia nitoe. Umeona, nikachukua apartment sasa mimi sina hela sana, lakini kulingana na mwanamke jinsi alivyo, status yake, sikutaka kumwangusha kwa sababu mimi sio cheap.
Eh. Kajikaza. Eh.
Maisha yangu mimi sipendi kuwa na maisha cheap kwa sababu nahangaika.
Asante.
So hata mtu ambaye na focus naye aone naekeza nini, anatakiwa kudeliver nini kwangu mimi.
Eh. Mm.
Huwezi kutaka kuvuna kizuri wakati tunapanda mabua.
Mm.
So tukaenda pale tukakaa nini, mambo mengine mengine si nini nini, kama kesho yake akataka tena kwenda akalipia. Nikamwambia mimi sina hela, akalipia yeye, tukaenda tena. Kumbe ule mwanamke alikuwa hajaachana na mwanaume wake. Umeona, ni mtu kidogo, ni mtu mkubwa sana kwenye industry. Ni mkubwa lakini siwezi ongea.
Hiyo itabidi unipe hiyo off camera, alafu mimi nitaileta mwenyewe.
Ili hayo siwezi sema hata unisikie shingo.
Nitaileta mwenyewe.
Umeona? Sasa kumbe yule mwanamke baada ya hapo akawa ananipigia simu video call usiku, mimi sasa shaambiwa washaachana.
Mm.
Kumbe aligombana na mwanaume wake, ana makasiriko ya nini? Ya moyo.
Oh, oh.
Umeona? Kwa jamaa akajua mshikaji mimi nilikuwa nimefanya naye biashara moja, kwa sababu mshikaji nilikuwa nimefanya naye biashara moja, alinipunguzia biashara ilikuwa kama milioni 6, akanifanyia milioni 4.
Mm.
Umeelewa? So akaja akanipigia, mdogo wangu wewe ndio wewe mtembea na mwanamke wangu, mimi bro ameambia mshaachana.
Umeona, kwa issue ikawa ni kubwa kidogo, kwanza kutafutwa na wauni nini.
Na wewe ukawa umeshamweka moyoni
Kwa yani ndio sote sisi tulikuwa tuna mihemko ya moyo, mapafu yalikuwa yamegongana, mambo yakawa ni mazito. Umeona? Kwa issue ilikuwa ni kubwa, nikakimbia town, yani mimi nimekimbia kwanza nikaa natembea na mabodyguard, nataka kujilinda, natafutwa kila sehemu. Umeona? Kwa hiyo lakini alikuwa akinipigia mimi namwambia kazi ukweli, wewe fanya unachonifanya lakini huwezi kunipeleka popote kwa sababu mwanamke wako alisema fanya nini?
na wauni.
Mmeshaachana.
Mmeachana.
Alafu mimi nilikuwa sijui kama bado mko naye. Alinipa uhakika kabisa. Sasa mimi nifanyaje?
Mm.
Kwa sababu ule sio mtoto mdogo, mimi siwezi kumvuta na ananipigia simu yeye na message mimi ninazo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo akaenda jamaa kana makasiriko, tukawa na vikao na marafiki zake nini. Hivyo akaenda mimi ikabidi nikimbie kwanza mjini, nikaenda zangu nyumbani, nikamwambia mama yangu, tukatulia nini, baadaye akaishaisha, nikarudi zangu town. Kwa kila mtu anaenda na maisha yake. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwenye mahusiano ambayo ilinikuta, maana nilikuwa natamani hata nife.